Rais wa Madagascar Andry Rajoelina ametangaza mpango wa kuandaa majadiliano ya kitaifa siku ya leo Jumatano, akiwashirikisha makundi mbalimbali ya kijamii kufuatia onyo la waandamanaji vijana waliotoa ukomo wa saa 48 ili atimize madai yao au waendelee na maandamano ya kitaifa. Siku ya Jumatatu, Rajoelina alimteua jenerali wa jeshi Ruphin Fortunat Zafisambo kuwa waziri mkuu mpya wiki moja baada ya kulivunja baraza lake la mawaziri, hatua aliyoieleza kuwa ni sehemu ya kujibu malalamiko yaliyozua maandamano tangu Septemba 25. Hata hivyo, mabadiliko hayo hayajatosheleza waandamanaji ambao awali waliingia mitaani kupinga ukosefu wa maji na umeme, lakini sasa wamepanua madai yao wakitaka Rais Rajoelina ajiuzulu. Maandamano hayo yaliyochochewa na harakati za kizazi cha Z ama Zoomers maarufu kama Gen Z, kama zile zilizoshuhudiwa nchini Kenya na Nepal, yamekuwa na ukubwa usio wa kawaida katika miaka hivi karibuni kwenye kisiwa hicho cha bahari ya Hindi, yakielezea hasira ya wananchi dhidi ya umaskini uliokithiri na ufisadi wa ngazi za juu. Kwa pamoja lazima tuungane kupambana na maovu haya na kujenga jamii mpya inayozingatia mshikamano na kuheshimiana, Rajoelina aliandika jana Jumanne kwenye ukurasa rasmi wa Facebook wa ofisi yake. Ameeleza kuwa mazungumzo hayo yatafanyika leo Jumatano mchana, yakijumuisha viongozi wa kiroho, yani viongozi wa dini, wanafunzi, wawakilishi wa vijana na makundi mengine ya kijamii. Ingawa waandamanaji hawakueleza bayana madai yao ya hivi karibuni, lakini awali walitaka mambo makuu matatu. Kwanza, walimtaka Rais Rajoelina ajiuzulu. Pili, wakataka atoe msamaha wa wazi kwa taifa, na tatu, walitaka Senate ivunjwe na tume ya uchaguzi pia kuvunjwa. Siku ya jana Jumanne, makundi kadhaa ya waandamanaji waliandamana katika mji mkuu kabla ya kusambazwa na polisi, kwa mujibu wa tovuti ya habari binafsi ya 2424 MG. Hata hivyo, inaripotiwa kuwa waandamanaji wa jana ilikuwa idadi ndogo ikilinganishwa na maandamano ya awali yaliyokusanya mamia ya watu katika miji kadhaa ya Madagascar, likiwemo jiji kuu la Antananarivo. Umoja wa Mataifa unasema kuwa takribani watu 22 wamefariki dunia na wengine 100 wamejeruhiwa tangu maandamano yaanze. Hata hivyo, serikali imepinga takwimu hizo. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye ukurasa rasmi wa Facebook wa harakati za waandamanaji, vuguvugu hilo limekataa uteuzi wa waziri mkuu mpya, likitaja hatua hiyo kuwa ni mpango wa juujuu wa kupodoa ama kuremba hali halisi. Hii ni Msasa Media.